Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa taarifa na kutuma ombi maalum kwa Rais Daktari John Pombe Magufuli. Zaidi ni kuhusiana na laini za simu ambazo hazijasajiliwa kwa alama za vidole ambazo zitafungiwa ifikapo Januari 20 mwaka huu 2020. Utakumbuka kwamba kwa mujibu wa TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, lakini vile vile kauli mbalimbali za wizara zinazohusika na mawasiliano, hali kadhalika Rais Daktari John Pombe Magufuli mwenyewe amewahi mara kadhaa kuzungumzia swala hili, lakini kubwa zaidi alilofanya ni kuongeza siku za kusajili laini ambazo zilikuwa zinafika ukomo Disemba 31. Rais Magufuli akaongeza siku zake 20 kuanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe 20 Januari. Sasa Chadema bwana wameona ngoja tuongee na rais kidogo kupitia taarifa hii ambayo wameituma kwa vyombo vya habari. Wanaeleza kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, taarifa kwa vyombo vya habari na umma. Na kusomea kama walivyoandika. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa kuzingatia uhalisia wa matatizo yaliyoathiri na kukwamisha shughuli za uandikishaji na utoaji wa vitambulisho vya taifa na usajili wa laini za simu za mkononi kwa alama za vidole, kinatoa wito kwa Rais John Magufuli na serikali yake kutoa kauli itakayokuwa suluhu ya mkwamo uliopo badala ya kuongeza siku pekee. Kupitia taarifa hii, tunapenda Rais Magufuli na serikali kuzingatia wazi kuwa masuala hayo mawili muhimu na nyeti kwa usalama wa taifa yanapaswa kufanikishwa kwa maslahi ya nchi yetu na Watanzania kwa ujumla bila kuzalisha matatizo mengine zaidi katika jamii. Ni vyema watambue kuwa: moja, kwa mazingira ya sasa utendaji kazi wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA, ambayo inakabiliwa na upungufu wa vifaa, vitendea kazi, nguvu ya watu na uhaba wa teknolojia wa kuwezesha kuunganisha majukumu ya NIDA yanayofanyika hadi vijijini na makao makuu, inafanya kazi ya kuzalisha na kutoa vitambulisho hivyo. Maagizo ya Rais John Magufuli ya kuongeza siku 20 za wananchi kusajili laini zao kwa alama za vidole baada ya kupata kitambulisho au namba hayajatekelezeka kwa ufanisi unaoakisi unyeti na umuhimu wa shughuli hizo mbili. Mbili, sasa wanasema kama tulivyosema hapo juu, shughuli hizo zote, utoaji wa vitambulisho vya taifa na uandikishaji wa laini za simu, ni muhimu na nyeti kwa taifa letu katika nyanja mbalimbali. Lakini pia ni ukweli usiopingika kuwa ufanisi wa shughuli mojawapo unategemea na kufanikiwa kwa shughuli nyingine, na kwa mazingira yetu imeongezeka, zoezi la NIDA ndilo linaamua mafanikio ya uandikishaji wa simu, wa laini za simu. Hivyo ni vyema serikali itenganishe shughuli hizi zisiende sambamba. Swala la kitambulisho cha taifa ni nyeti sana, linahusu masuala mengi yanayogusa utambulisho wa taifa wa kila Mtanzania. Ni zaidi ya kuandikisha laini pekee. Tunapata hofu kubwa swala nyeti kama hilo linapoendeshwa na hata kukimbizwa kwa ajili ya kuwa deadline ya kuandikisha laini za simu. Ni wazi litafanyika kwa zimamoto au litaenda kwa kusuasua kwa sababu ya kusongwa na zoezi jingine kama ilivyotokea na kuonekana sasa. Tatu, Chadema wanasema mkazo usiwe namba za vitambulisho bali vitambulisho vyenyewe. Serikali ifanye uamuzi wa kujielekeza kwa usahihi, kuchagua kumaliza shughuli ya utoaji wa vitambulisho vya NIDA na kukamilisha kwa ufanisi mkubwa unaotakiwa ili Watanzania wengi kadiri ya mahitaji wapate vitambulisho badala ya zoezi kuendeshwa kwa mbio za kuwahi kupata namba za vitambulisho kwenda kusajili laini za simu. Chadema inaona hii ni sawa na kuweka mkokoteni mbele ya punda ambao mzigo hautavutwa, mkokoteni hautasogea wala punda hataenda. Nne, Chadema wanasema serikali ifanye uwekezaji wa makusudi unaolenga kuondoa vikwazo vinavyokabili shughuli ya uandikishaji wa vitambulisho vya NIDA ambavyo kwa sasa inakwenda polepole kwa sababu ya uhaba wa vifaa, vitendea kazi ikiwemo usafiri, magari, pikipiki na kadhalika, matumizi ya teknolojia hafifu, watendaji kazi wachache kulinganisha na ukubwa wa kazi yenyewe kwa kuzingatia mahitaji ya jiografia ya maeneo mbalimbali nchini. Tano, maelekezo ya Rais Magufuli ya kuongeza muda wa kuandikisha laini za simu yaende sambamba na maagizo mengine yatakayosaidia kuongezwa kwa sehemu ya kuzalishia vitambulisho badala ya kutegemea makao makuu ya NIDA pekee kuzalisha vitambulisho kwa nchi nzima.
Hitimisho. Tunatoa wito kwa Rais John Magufuli kutambua kuwa pamoja na kutoa maagizo ya kuongeza siku 20 kuanzia Januari mosi 2020 kwa zoezi la kuandikisha laini za simu, Watanzania wengi bado wanaendelea kupata usumbufu mkubwa wa kupoteza muda na rasilimali nyingine kupata namba tu za vitambulisho kabla hata ya kuandikisha laini zao za simu. Swala ambalo si sahihi. Hivyo siku hizo 20 hazijatosha kufanikisha shughuli hiyo kama ilivyo mpango wa serikali. Chadema inaitaka serikali kutambua athari hasi zitakazoikumba Tanzania kiuchumi na kijamii na kuathiri mwenendo wa masuala mbalimbali nchini iwapo itafungia laini zote ambazo wamiliki hawajasajili kwa alama za vidole ifikapo Januari 20 mwaka huu kwa sababu hawana vitambulisho vya taifa wala namba ya vitambulisho hivyo kutoka NIDA. Hivyo inatokana na ukweli kuwa kuna mzunguko mkubwa wa shughuli za kiuchumi kupitia miamala ya fedha kwa njia ya simu, malipo ya huduma mbalimbali kwa taasisi za umma na binafsi ambazo umezalisha ajira na kutoa ujira kwa Watanzania wengi, huku maendeleo hayo ya teknolojia ya upashanaji habari ukiwezesha mawasiliano yanayogusa nyanja za maisha ya kila siku ya binadamu ikiwemo uhai. Tunatoa wito kwa Rais John Magufuli kujitokeza tena hadharani kwa Watanzania, atoe maagizo ambayo yataangalia uhalisia wa shughuli hizo mbili na uwezekano wa kila moja kufanyika kwa ufanisi kipekee. Akubali kuongeza muda zaidi kwa kuandikisha laini za simu kwa maslahi ya nchi yetu na Watanzania kwa ujumla. Si muhali hata kidogo kwa Watanzania kupata msongo wa mawazo kwa sababu ya kutumia zaidi ya wiki moja siku 10 kujihimu alfajiri, kusimama siku nzima kwenye misururu mirefu kwa ajili ya kupata namba ya NIDA mithili ya kununua bidhaa kwenye duka la kaya enzi za uhujumu uchumi. Hii taarifa imetolewa Jumamosi Januari 18, 2020 na Tumaini Makene, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Chadema. Bana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha comment, kadhalika kupakua application ya Gilly Bonny Online TV ambayo inapatikana pale Play Store.
Dunia ya leo ni tofauti na dunia ya miaka 100 iliyopita. Na ndio maana mnaona hata ukituma hela siku hizi unatuma kwa kutumia simu. Transaction ya kutuma hela kwa kutumia simu ni ya matrilioni yanayofanyika katika nchi hii. Haina ubaya. Wapo wengine wanaingia kwenye mitandao, anazungumza nitumie hela, niwekee hela mahali fulani, hao tutawashika saa hiyo hiyo. Mnanielewa ndugu zangu? Kwa sasa hivi tunatumia mitambo mingi zaidi kuwashika, na bado tunawashika, na tumeshika tu wengine, tunawashika sana. Wengine wanafungua akaunti kwamba mnichangie, hii ni akaunti ya Mheshimiwa Magufuli, hii ni akaunti ya fulani. Hao wote wanashikwa, lakini kwa njia hii ya kusajili hakuna mtu atakayefanya forgery za namna hiyo. Wapo wengine wanatumia hizi hizi simu, wanasema kuna mgonjwa baba yako amefariki, tuma sasa hivi tunakwenda kununua sanda. Unatuma fedha, kumbe ni tapeli. Kwa njia hii ya kusajili, hayo yote ya usumbufu kwa raia ambao ni waaminifu hayatatokea. Kwa hiyo swala la kusajili simu ni swala ambalo linalinda masilahi ya Watanzania wengi, hasa wanyonge ambao kutumia line hizi za simu wamedhulumiwa na kuibiwa. Kwenye line hizi za simu kama zimesajiliwa, akikupigia mtu anataka kuja kukuibia usiku, atajulikana tayari, kwa sababu line yake itakuwa imesajiliwa kwamba leo tayarisha fedha zetu tunakuja kuchukua usiku. Atakapokuwa anatayarisha, polisi nao wanajiandaa huko huko kuja kumshika kabla hajaja wewe kuja kukuvamia. Laini yako ya Airtel au ya Tigo au ya TTCL au Halotel au zozote zitakazokuja. Lakini pia unaweza ukasajili laini zote, ukawa na laini ya Tigo, ukawa na laini ya Vodacom, ukawa na laini ya TTCL, zote laini ukasajili, mradi usajili laini moja moja. Labda una masimu matano au sita.
Lakini ikifika tarehe 20 mwezi wa kwanza tusilaumiane ndugu zangu. Nimeongeza hizi siku 20 kwa kuzingatia kwamba wapo wengine wanatoka mbali, wengine wanasafiri. Tumepewa muda mno. Na Watanzania saa nyingine tunapopewa muda hatujali. Niwaombe sana Wanachato na Watanzania wote tusajili laini zetu ili simu zetu tuzitumie kwa manufaa yetu sisi wenyewe. Hili ni kwa sababu ya kuzingatia usalama. Kwa hiyo swala la usajili ni swala la usalama na si la hiari, ni la lazima, kwamba chagua kusajili ili uwe na simu au acha kusajili usikae na simu. Chato oye! Tanzania oye! Usajili oye! Kuna mwenye swali?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.